Ni wajarana nyie. Fungueni mlango huo. Fungua mlango nyie wajarana. Laana baba yenu na mama yenu. Washenzi wakubwa nyie. Fungua! Mimi sijapotea njia hapa bwana, nimekuja kwa ndugu yangu. Kwa kakangu nimekuja hapa. Fungua mlango. Pumbavu nyinyi. Ndio maana mnachunda mnabakia ndani tu saa zote mwa vitanda vya ulisi hivyo. Hamna taibu. Fungua! Shetani nyie.
Shangazi, kuna tatizo gani kwani?
Sio dada zako umefunga mlango. Eti mimi narushia mdudu kitandani nikilala, nilivyolala. Mijitu mishenzi kweli kweli. Inafanya vitu kupumbavu tu basi. Na wajinga, nikisema wajinga kama na wasifu, hao wapumbavu. Mjinga ukimwelimisha anaelimika. Haya mapumbavu yamepumbaa akili kabisa, mishenzi mikubwa hii. Fungua!
Mimi nimemlea baba yenu Kigoma. Mnajua alikuwa anakula nini?
Twende mama, action.
Mimi nimemlea baba yenu Kigoma. Mlikuwa mnajua nakula nini?
Chiku alikuwa anatuma hela.
Tena wewe shetani mwenda wazimu mkubwa wewe. Hebu fungua mlango tuonane uso kwa uso. Nipate kukunyorokota domo lako mbwa wewe. Fungua! Shetani mweusi wewe.
Ah. Dada Tabu, samahani. Hebu mchukue shangazi uweze kupumzika nayo. Shangazi, nadhani ungepumzika sasa huku ili mengine tutazungumza kesho shangazi yangu.
Sasa hivi nimesikia mimi hawezi kuongea bubu. Huyu sinasikia bubu haongei. Sasa mimi nikizidiwa usiku pressure yangu ikipanda, ati nitamwambiaje mpaka nipe dawa? Sisi wengine wagonjwa, alafu spana mkononi. Hapo hapo sisi marehemu watarajiwa watu wazima wagonjwa wakati wote sisi. Nitaongea naye nini mimi huyu?
Shangazi, ni kwa leo tu.
Lo, aibu tupu. Ndio maana mnachunda hapo kwenye vitanda vya urithi. Hebu ngoja mje Kigoma muone nitavyowakomesha nyinyi. Pumbavu wakubwa. Mtoto kama shetani. Nyinyi mnachukua tabia za nani? Za wajomba zenu. Wapumbavu washenzi nyinyi, hamna akili hata kidogo. Njooni muone kazi kwangu.
Kati. Nasema kati.
Msumi ona shangazi yake.
Usiku huu.